Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jesus, Jesus. Na wasalimu wote mlioko mahali hapa na wale walioko nje ya nchi wanaotutazama mitandaoni saizi na hata wale watakaotutazama baadaye. Mungu awabariki sana. Karibu tusikie Bwana anataka kuzungumza na nini siku hii ya leo, anataka kusema na sisi jambo gani? Kila mmoja najua yuko tayari na amekwisha jiandaa na ameshamkaribisha Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kumsikiliza yeye, kusikia kwamba ni nini anachosema na sisi saa hii na majira haya, kwa sababu Bwana anatuwazia yale yaliyo mema katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi siku ya leo tunakwenda kuwa na somo ambalo ni la utangulizi kabisa kwa ajili ya kumsafishia nabii njia, ili atakapokuja basi na sisi mioyo yetu iwe tayari kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwe tayari kupokea ujumbe ule wa madhabahu. Madhabahu inataka kusema nasi nini siku ya leo? Basi tuko hapa kusafisha njia. Wiki iliyopita nabii aliongelea zaidi, au tulikuwa tuna somo lililokuwa wiki iliyopita, kupasua kila vifungo, na tulipasua vifungo vile, na pia tulimaliza kwa jambo moja zuri sana au tendo moja zuri sana la kupakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Tulipakwa mafuta ambapo yalikuwa ni mafuta ya ukombozi, mafuta ya kutukomboa kutoka katika kila vile vifungo ambavyo tulipasua, tulitubu na tulipasua, tuliviharibu. Vile tulivyoingia sisi wenyewe na vile ambavyo tulifanyaje, tuliingizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo lazima tuelewe mambo fulani fulani, tuelewe neno moja. Vifungo hupasuliwa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Vifungo hupasuliwa wapi? Madhabahuni. Ndio maana hata wale watu wanayevunja madhabahu au wale ambao tuliwahi kuvunja madhabahu, madhabahu kwa madhabahu, tulikutana wapi? Madhabahuni. Amen. Zile madhabahu zilikuja kuondolewa au kupasuliwa madhabahuni, kwa sababu madhabahu ndipo penye nini? Penye kila kitu. Kwa hiyo vifungo hivi vilipasuliwa madhabahuni na hupasuliwa madhabahuni, lakini vinalindwa na nini? Unalinda na akili yako. Jumapili tuliona kuwa hakuna cha thamani kilichokuwa nini? Hakuna cha thamani kilichokuwa hatukumbuki. Hakuna cha thamani kilichokuwa kirahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna cha thamani kilichokuwa kirahisi, lakini kulinda uhuru wako ili kufikia ndoto zako, hasa zile za mwaka huu, hasa lile neno letu la mwaka, divine intervention. Nidhamu ya mawazo yako na nidhamu ya utii wako ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Ndio maana tunasema mawazo yako ni ramani ya maisha yako. Mawazo yako ndio ramani ya nini? Ya maisha yako. Kwa hiyo tunahitaji nidhamu kwenye mawazo yetu. Mawazo yako na divine intervention, neno lile ambalo tunalosafiri nalo, hema la makimbilio, neno lile ambalo madhabahu ilitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka kufanya mambo makuu na watu wa hema la makimbilio. Anataka kufanya mambo makubwa sana na wewe kupitia divine intervention katika hema la makimbilio mwaka huu. Lakini tuna swali moja ambalo tunapaswa nini kujiuliza, mimi na wewe.
Unawaza nini juu ya kanisa lako? Bwana Yesu asifiwe. Unawaza nini juu ya kanisa lako? Ikiwa unawaza hema la makimbilio, kanisa lako ni mahali pa kawaida, yaani unachukulia ni mahali pa nini? Ni mahali pa kawaida, pa kawaida tu. Basi napenda kukwambia ujue kabisa na wewe utapokea kawaida kawaida tu. Matokeo yako yatakuwa ya kawaida kawaida, yasiyofanyaje, yasiyoeleweka. Kwa sababu gani? Kwa sababu na wewe unachukulia ni mahali pa kawaida tu, kama vile ambavyo umepita huko barabarani nini, huichukulii, huwazii. Kwa nini? Kwa uzito. Lakini ikiwa unawaza kwa upana, unachukulia kanisa lako kwa upana, hata wale watu washarika wetu waliokuwa nje, kwa sababu kanisa hili ni la nini? Ni la kimataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa unawaza kwa upana, divine intervention itakukuta popote pale ulipo. Itakukuta popote pale ulipo kwa upana zaidi, kwa kadiri jinsi ambavyo ulivyoiheshimu na jinsi ambavyo ulivyokuwa na nini na utii. Haijalishi upo Arusha, uko Marekani, uko China, mahali popote popote, lakini lazima mawazo yako yawe na nguvu ya kiungu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yawe na nguvu ya nini? Ya kiungu ndani. Uwaze yale mambo ambayo unajua kabisa haya mambo yatawezekana. Usichukulie tu ngoja niende tu au ngoja nimsikilize tu nabii, ukamchukulia wa kawaida kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa lazima uwaze kiukubwa, lazima uwaze kiupana zaidi, kimataifa zaidi, kwa sababu kanisa lako pia ni la mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wewe uko wapi, hapo ulipo divine intervention itakukuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kumbuka jambo moja, akili yako ni uwanja wa vita. Hilo ni jambo la pili. La kwanza lishamaliza. La pili, akili yako ni uwanja wa vita. Wazungu wanasema the battlefield. Yaani ujitambue kabisa mawazo yako wewe, akili yako. Akili yako ni uwanja wa nini? Wa vita. Kama utakavyoenda kusoma kwa wakati wako kutokana na muda, Warumi 7:22 mpaka 23. Shetani apigani na viungo vyako au na mifuko yako. Bwana Yesu asifiwe. Anapigana kwanza na akili yako. Anataka kukuhamisha ile akili yako iache kumwaza Mungu, iwaze mambo mengine. Shetani ye vita yake kwanza ni akili yako. Yeye anapigana na akili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapigana na nini? Anapingana na akili yako. Anapingana na nini? Na akili yako. Sasa ikiwa leo nabii anakwenda kuharibu vitendo vya kichawi vilivyofanyika juu yako, si ndio neno letu la wiki hii? Bwana Yesu asifiwe. Anakwenda kuharibu nini? Vitendo vyote vya kichawi ambavyo vimefanyika wapi? Vimefanyika juu yako. Lakini kumbuka kwamba tutasafiri na somo hilo, tutatembea nalo, tutaharibu, tutatoka hapo tulipo, lakini adui au shetani atajaribu kukurudishia hofu kwamba haijafanyika, kama vile ambavyo atajaribu kukurudishia hofu wiki iliyopita jinsi ambavyo ulivyopasua. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo shetani atajaribu kukurudishia hofu, lakini neno la kwambiaje? Linda sana moyo wako kuliko vyote ulivyo navyo. Mithali 4 mstari wa 23. Kwa sababu hapo ndipo zilipo chemchem za uzima. Miujiza yako inapoanzia kwenye moyo wako, kwenye fahamu zako, kwenye akili yako. Miujiza yako ndipo inapofanyaje? Inapoanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitakupa mifano kidogo ya mitazamo. Yusufu, mtu wa kwanza. Yusufu akiwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe.
Ye Yusufu hakuwaza nini? Hakuwaza gereza. Yaani yuko gerezani, lakini Yusufu hakuwaza nini? Hakuwaza gereza. Yeye aliwaza wapi? Aliwaza ikulu. Aliwaza nje ya gereza. Haijalishi amefanyiwa nini, haijalishi amesingiziwa, lakini Yusufu yeye aliwaza mawazo yake, aliwaza wapi? Ikulu. Alijua iko siku, kutokana kama mtasoma historia yake, mawazo yake yalikuwa yanamjengea iko siku yatamtoa gerezani, kwa sababu alikuwa na hiyo ndoto, alishaonyeshwa hizo nini, hiyo ndoto. Kwa akajua iko siku atakuwa wapi? Atakuwa ikulu. Huyo ni nani? Yusuf. Kila mmoja anaweza kumtafuta hata nisipokutajia mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tuna somo lingine la Yoshua na Kalebu. Yoshua na nani? Na Kalebu. Palikuwa na wale wapelelezi 10 ambao wale wapelelezi wakati wanaenda kupeleleza kwenye ile nchi walijiona kama nini? Tunasoma Biblia, walijiona kama nini? Walijiona kama panzi. Walijiona ni vitu. Kwa hiyo mawazo yao wao walishayatengeneza na kuona sisi hatuwezi, wakajiona kama nini? Kama panzi. Lakini matokeo yake yalikuwa ni nini? Walivyojiona kama panzi, wote walifia wapi? Jangwani. Wote walifia jangwani. Yoshua na Kalebu walijiona nini wao? Walijiona ni washindi. Walijiona ni washindi. Amen. Walikuwa na mawazo ya kiungu. Matokeo yake ni nini? Tunajua matokeo yake wote. Hatusomi Biblia. Matokeo yake waliweza kuingia kwenye nchi ya nini? Ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe leo unawaza nini? Kwa hali yako, kwa hali yangu ninawaza nini? Kwa hali yako ya kimaskini, au kwa utajiri wako sijui, au katika masomo yako, au katika mapito yako, au maskini wa ukoo wenu. Unawaza sisi ukoo wetu ni maskini sana. Hivi nikijiangalia kwenye ukoo wetu au kwenye familia yetu, mbona hakuna nini? Mbona hakuna tajiri? Hivi kwenye ukoo wetu mbona sijai kusikia mtu hata ameenda nje, ameenda China, ameenda Marekani, ameenda wapi? Hivi kweli mimi nitaenda? Hivi kweli watoto wangu wataenda? Je, mawazo yako unawaza nini? Kwa kifupi, hakuna cha thamani kilicho nini? Kilicho kirahisi. Lazima uwaze ushindi. Lazima uingie gharama ya nini? Gharama ya ushindi, ya kukataa mawazo yale ya nini? Ya negative. Kwa hiyo uwe tayari kulipa gharama ya fikra. Uwe tayari kubadilisha nini? Kubadilisha fikra zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe tayari kubadilisha nini? Fikra zako. Kwa kumalizia, nikupe tu kidogo dokezo la kinabii. Wanasema prophetic preview. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaondoka madhabahuni, neno hili la dokezo la kinabii, wiki hii ni wiki ya kipekee ambao nabii anakwenda kuondoa kila vitendo vya nini? Vya kichawi ambavyo tumefanyaje? Ambavyo tumefanyiwa. Wewe na mimi au na nani, ambavyo watu tumefanyiwa. Ni wiki nzuri sana ambaye nabii anakwenda kuviondoa. Kuna watu wengi ambao wamefanyiwa vitendo vingi, aidha kwa kutumia majina au kwa kutumiwa picha au wengine hata nguo zimechukuliwa. Kwa hiyo nabii leo atakuwa anaanza mfululizo wa kuharibu kabisa kabisa. Maandalizi, nachotaka kusema ni kuandaa akili yako na moyo wako kujua ni kitu gani ambacho madhabahu imekuletea, ni kitu gani kinaenda kufanyika, ili uweze kupokea, ili kesho na kesho kutwa usiwe kwamba ulitoka hapa nini, ulitoka hapa Bure. Au isiwe unatoka hapo mlangoni ukiwa hukupata kitu. Hata ukifika nyumbani hujui unaendelea kuomba kitu gani. Kwa akili yako na mawazo yako yawe tayari kupokea. Unapoingia kanisani, tengeneza akili yako na mawazo yako, kwa sababu mawazo yako ndiyo ramani ya maisha yako. Mawazo yako ndiyo ramani itakayotengeneza kile kilichokuleta nyumbani mwa Bwana uweze kuondoka nacho, uweze kuondoka na jambo ambalo utaenda kulifanyia nini? Utaenda kulifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama kawaida mimi huwa nawaachaga na nini? Na maswali machache. Haya maswali ni ya tulioko hapa na washarika wote duniani. Je, ni wazo gani la uongo ambalo umesafiri nalo katika maisha yako tangu utotoni ambalo leo unaenda kulifuta, unaenda kuliondoa kwa neno la Mungu ambalo nabii anakwenda kutuletea? Ni kitu gani ambacho labda umesafiri nacho? Unafikiria nini juu ya hema la makimbilio? Ni mahali pa kawaida au unaona ni mahali ambapo panaweza kukutoa mahali? Mawazo yako ndiyo ramani yako. Ni mahali pako pa kufikia miujiza yako. Ni mahali ambapo panaweza kukufikisha mahali fulani. Mawazo yako yanafikiri nini? Tengeneza mawazo yako kwa kadiri ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu inakupa vizuri, inakupa vizuri, inakupa mambo mazuri. Mwisho kabisa, ni hatua gani ya kinidhamu ambayo unaweza kuichukua kudhibiti ufahamu wako, kudhibiti mawazo yako yaweze kukufikisha katika kile kitu ambacho unakitarajia cha divine intervention? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye akili yako ni kitu gani? Unadhibiti vipi akili zako na mawazo yako? Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, asante kwa ajili ya nafasi hii uliyozungumza nasi. Asante Bwana kwa sababu umesema mawazo yetu ni ramani ya maisha yetu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya saa hii na majira haya Bwana, ambayo tunakwenda kusikiliza neno ambalo Bwana umetuandalia wiki hii ambalo tutasafiri nalo. Baba, tunakushukuru. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya nabii, asante kwa ajili yetu. Tupe nguvu ya kuweza kukusikiliza wewe na kuyatendea kazi. Amen.
Amen. Mshangilie Yesu kwa ajili ya neno wakati unasimama juu.